Asanteni sana, asanteni sana sana sana, wanachungwa wa Narok, tafadhali mketi. Enda soba pokin. Mrs. Yesu, muko salama? Mimi pia niko salama. Ashe oleng kwa kunikaribisha hapa Narok.
Nampea jina. Jina tunapea yeye anaitwa Naisula.
Naisula ashapewa. Na Shepai.
Maisha Nasieku. Naserian.
Asante.
Naserian.
Naserian. Kwa hivyo mimi ni Naserian Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Sasa nimepata jina mpya hapo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Narok. Hii si siku yangu ya kwanza kuja hapa tangu niwe mwenyekiti wa kitaifa wa chama. Kwanza tulikuja pale kwa shule. Na wangapi walikuwa pale siku hiyo? Tulikuja pale kwa shule tukafanya mkutano na delegates wa hapa Narok. Ya pili tulienda huko Melelo pamoja na seneta wetu Ledama Olekina na wale wengine tukakuwa huko. Leo nimekuja mara ya tatu kama mwenyekiti wa kitaifa ya chama baada ya baba kutuacha. Lakini nimekuja mara mingi hapo awali na baba. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa siasa wa baba, tulikuwa tunatembea na yeye. Sisi tulikuwa tu tunasoma siasa kwake. Wakati huu hata tukija hatukuwa tunazungumza, baba ndio alikuwa anazungumza, sisi tukisoma siasa. Kwa hivyo nimefurahia sana kurudi kwa bedrock ya chama cha Chungwa hapa Narok. Namshukuru sana katibu mkuu wetu kwa kupata nafasi pia kuja na sisi. Na namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Lilian Gogo ambaye ni mjumbe wangu, pia amepata nafasi kuja na sisi. Nilizungumza pia na seneta wetu Ledama Olekina, tuje pamoja siku ya leo, lakini walikuwa na shughuli kule Senate kwa sababu ni Thursday, bado wako katika Senate. Tulikuwa tunajaribu kubadilisha iwe Sunday, lakini hatukupatana kwa saa na hatukutaka mje alafu watu wametoka mbali kama Kilgoris tuwarudishe tena kwamba tume postpone. Niliongea pia na Mheshimiwa Moshisho, Deputy Governor wa Kajiado, tulikuwa tuje na yeye hapa siku ya leo. Alikuwa na function nyingine kubwa pia nyumbani, pamoja na mjumbe wetu wa Kajiado East, pia tulikuwa tuje na yeye, Kakuta Ole Maimai, tulikuwa tuje nao. Hao ni wa viongozi wa Maa ambao wamesimama kidete katika chama cha Chungwa na bado tunatembea nao, na tulikubaliana ya kwamba hata kama tujakuja pamoja leo, kwa sababu leo ilikuwa ni kama housekeeping, kwa sababu tulitumwa na NEC ya chama. Huyu Mheshimiwa Christine tuko na yeye pale kwa NEC ya chama. Mimi ni chairman, yeye ni vice chairman ya chama cha Chungwa ya kitaifa. Sasa tukiwa pale, mambo ya Narok ikaletwa pale kwa meza. Tukaambiwa na NEC ya chama na party leader ya kwamba mimi niongoze delegation, yeye afanye organization, tuje Narok tuone ni nini inaendelea na tunaweza sawazisha namna gani ndio chama ikue imara hapa Narok. Kwanza Mheshimiwa Christine akaja kwangu pamoja na waheshimiwa wetu wa County Assembly. Wakaja pale tukapatana, tukakutana. Mimi nikawaelezea warudi tena wafanye mkutano ya kwanza, waangalie mambo iko namna gani. Walikuwa tena wafanye ya pili na hii ikuwe ya tatu, lakini tukasema wacha tufanye tu tuendelee. Na namshukuru sana mwenyekiti wetu mpya Madam Katangi. Asante sana kwa sababu sasa umeshika ushukani. Ule Bwana Kazaro alikuwa amefanya kazi kwa chama kwa hiyo miaka yote.
Yeye amefanya uamuzi yake mwenyewe. Hakuna mtu amemfukuza kwa chama, hakuna mtu amemtoa, ni yeye alifanya uamuzi ya kwamba hawezi kulainika kwa chama, ameenda kwa mirengo mingine. Hiyo huwa inafanyika wakati ukipoteza kiongozi mkubwa kama vile baba alikuwa. Baba alikuwa kama mti mkubwa. Mti mkubwa kama baba ambaye ako na mizizi ya miaka 40. Mti kama huo ukianguka, ndege lazima iyumbe yumbe ndani ya, lazima. Hata leo ukikata mti na watu, ndege imeishi, vitu mingi imeishi hapo. Ikianguka watu wanaanza kuyumba yumba, wanayumba yumba namna hii. Wengine wanarudi wanatua, wengine wanaenda wakienda. That is normal in transition. Hata makanisa, bishop mkuu akifa, utaona ya kwamba ama pastor namna gani, bishop akitoka unaona, oh, huyu anasema ama nianzishe kanisa yangu kidogo hapa, ama nifanye namna gani, ama niende namna gani. Even religions are divided by loss of leaders and transition. Even religions are divided. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanafanyika katika chama cha Chungwa si mambo mapya. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tulipata kiongozi baada ya baba, Daktari Oburu Oginga, ambaye ndiye alikuwa mshauri mkuu wa Raila Amolo Odinga, ambaye ndiye alikuwa ndugu yake mkubwa na mshauri wake. Yeye ndio alikuwa baba, kama baba hajafanya chochote, alikuwa anamuuliza Daktari Oburu Oginga, tuende namna hii ama namna hii. Hata hii mambo yote ya broad based tunaona yule mtu alikuwa mbele katika mambo yote ya negotiations za kujenga hiyo serikali ya broad based, haikuwa ni baba, ilikuwa ni Dr. Oburu. Kwa hivyo tumepata kiongozi ambaye is a steady hand and experienced. Na uongozi wa chama si karate, si kupiga boxing, si kupiga round kick. Hata nyinyi leo mmechagua Helen Katangi, amewambia yeye ni nyanya ya wengine hapa, lakini she is a steady hand ambaye anaweza ongoza chama cha Narok in transition as we elect other leaders in the coming. So kwa hivyo uongozi wa chama, it just needs steady hands ambaye ni mtu anaweza amini. Maana mimi nataka kuwaomba watu wa Narok, nyinyi ndio chama. Let me tell you, in the absence of Baba, everybody here ako na responsibility ya kujenga hii chama. Na nyinyi mkiona kuna njia tunatembea kama viongozi wa kitaifa ambayo haifai, ni nyinyi mtuambie hii njia tunaenda hatukubaliani nayo, tunaona tufuate njia ingine. Hiyo ni kazi yenu na ni haki yenu. Leo tarehe 7 mwaka uliopita, 7th of March, tulikuwa pale KICC. Baba alikuwa amefanya consultation mpaka hapa Narok. Alikuja akauliza, nyinyi kama wanachungwa mnaonaje tukifanya arrangement ya broad based na hii serikali ya UDA? Nyinyi mlimpatia majibu. Akatembea Kenya nzima. Akakuja pale KICC katika Central Committee akatuambia amepata idhinisho kwa wanachungwa tuingie katika ile broad based government. Na sisi tukamfuata kama kiongozi wetu. Kwa hivyo kuna wale wanatembea wakieneza propaganda ya kwamba Wanga na Oburu na Junet au watu wameuza chama. Ama mjasikia hiyo? Si mmesikia hiyo propaganda? Ukweli ya mambo ni kwamba hatujatoka pale mahali baba alituacha. Hatujatoka na hatujasonga. Na hakuna jambo lolote ambalo tumesema ya kwamba ODM will be a strong independent party standing alone, the largest party south of Sahara and north of River Limpopo, coming from Vanga in Kwale to Todonyang in Turkana to Narok to Kajiado and Samburu and covering the entire country. Na hatutakubali namba zetu kwenda chini. Lakini we must make our calculations right. Na lazima tuangie katika zile coalition ambayo tunaona ya kwamba wako na fikira sawa na sisi. If mtu akituambia leo tuingie mambo ya Gachagua, leo Gachagua anaendesha chama na vitu yake, Na in Gachagua's mind, this country is for the majority populations. Is for those who have the numbers and who have the shares. ODM is built on the foundation, imejengwa katika misingi ya kuangalia kabila ndogo ndogo na kila mtu hii Kenya. Hao ndio foundation ya chama cha chungwa. Hiyo ndio maana ODM iko na serikali Turkana, iko na serikali Garissa, iko na serikali Kilifi, iko na serikali Kajiado, kwa sababu ODM imeundwa kwa misingi ya kabila ndogo ndogo hii Kenya. Sasa ukiniambia ati tuko na mambo sawa na Gachagua, mambo sawa gani? Kwa sababu Gachagua anasema anataka kabila kubwa, anataka numbers, anataka shareholders. Sasa ile coalition ambayo Gachagua atakuwa, sisi kama wanachungwa tutapeleka wapi wa Masai? Tutapeleka wapi wa Turkana? Tutapeleka wapi wa Pwani? Tutapeleka wapi wa Kuria? Tutapeleka wapi all these people who Baba has fought for all these years? Where will we take them? Kwa hivyo mtu akizungumza kizungu mingi na propaganda, lazima turudi tujue ya kwamba ODM, its foundation iko kwa kabila ndogo ndogo, iko kwa minorities, iko kwa fighting for the rights of the minority of this country. Hiyo ndio sisi. And that is why sisi tumesema na nyinyi mkikubaliana na sisi, tukae hapa kwa broad based, tufanye negotiation of our rightful share as a party. Tusikubali chama chetu kimezwe, tusikubali chama chetu kididimie, tusikubali chama chetu kife, tusikubali namba zetu zirudi chini. Leo tuko na wabunge 100 na mimi nataka kuwaomba kama wanachungwa tuweke wajumbe wakuwe zaidi ya wale ambao tuko nao siku ya leo. What is your responsibility? Nyinyi ndio mmesema lazima tupate aspirants. Strong aspirants, not jokers, strong aspirants. Si kusimama for the sake. Strong aspirants ambao wataleta viti. And sisi tunajipanga pale Orange House pia. This time we want to be able to support our aspirants. Tuwa support na materials, tuwa support na fedha, tuwa support na everything they need to deliver those seats. Kazi yako ya kwanza, Christine na Katangi na timu yenu, ni kuhakikisha ya kwamba we have a gubernatorial candidate here in Narok. You must ensure that we have a strong gubernatorial candidate. You must ensure that our Senate seat does not go outside ODM. You must ensure. We must ensure zile viti ambazo tumepoteza, ambazo zilikuwa za ODM na tumepoteza, zirudi kwa ODM. Kwa hivyo lazima mkuwe watu wa kutafuta. Aspirants wanatafutwa. Kwa hivyo nyinyi mfanye madelegation, mtembee kwa aspirants, mutafute appointments. Zile mnatafuta na mimi nitawapea. Lakini mtafute pia appointments na strong aspirants. Muwaongeleshe, muwaambie the best party for them to run on ni ODM, na nyinyi mtawasupport kwa grassroots na sisi tutawasupport. Kwa hivyo mimi nawahimiza tutafute aspirants. Let every MCA seat have a strong candidate. Let every MP seat have a strong candidate. Women rep, strong candidate. Governor, strong candidate. Let every seat become a strong candidate so that we can negotiate the presidential level. Ndio tufanye negotiation. Ama namna gani? Si tunakubaliana? Hapo iko sawa? Yeah, so I think tusongeshe hiyo. Because we were talking about nominations. There are no nominations without seats. Hakuna, hakuna. Msiposupport hawa MCAs wetu wapate viti, hakuna wamama watawekwa kwa assembly because itakuwa hatuna kiti. Sasa kama hakuna kiti, nomination inatoka wapi? Na Pere nasema pole. I'm really sorry kwa sababu the by-election was very near after Baba died. Alafu tukajipanga panga na sisi, mimi mwenyewe nilikuwa na by-election pale Homa Bay. Nilijaribu kutembea Turkana kila mahali. Pole siku manage kufika hapa Narok na Samburu. Lakini you know that we supported you to run. Kuna wale walikuwa wanasema ODM hata isikue na candidate.
But we supported you to run. We know you have another chance. Please, msiogope kukimbia on ODM. We will support you. We will create time. We will support you. We will give you backup so that this party of Baba isikufe kwa mikono yetu. Hii chama ya Baba isikufe kwa mikono yetu. Na si mkono ya Wanga ama ya Omanyo, ni mkono yako wewe na wewe. Wewe ambao umevaa kofia ya orange. Hii chama ikikufa ni mkono yako. Wewe Baba atakuja kwa your dreams. Atakuja kwa ndoto akuulize wewe Nasieku, wewe Ole Tipis, wewe ulikuwa wapi chama ikikufa? Wewe Naisula na Naserian na Nashipai ulikuwa wapi? So we will do our part. Sasa ikifika this month of August, sisi tutarudi. Mimi on 28th, watu wa Kilgoris, nataka nikuje asubuhi na mapema tufungue ofisi ya chama. Sawa sawa? 28th of August tufungue ofisi ya chama asubuhi. Alafu ndio nitaenda kutoka hapo, kutakuwa na empowerment ingine hapo, alafu nitaenda empowerment Majimoto ya mheshimiwa wetu. Ha? Kilerai, eh. Tutaenda kwa mheshimiwa Kilerai huko Majimoto kwa empowerment yake. Asante. Kilerai, kwa mheshimiwa Kilerai ni Narok gani? South. Wapi watu wa Narok South? Mimi nataka niwapate huko nyinyi wote pamoja na our ODM delegates kutoka kwa polling stations na wards, nyinyi mkuwe huko Majimoto, tuwapate huko mkiwa ngangari na tayari. Sawa sawa. Msilale kwa class. Mnasema tufanye rally kwa constituency zote. Sasa hiyo ni rally ya kwanza. Kwanza tutakuwa Kilgoris kwa kufungua ofisi and to meet the delegates there. Alafu nitaenda hiyo empowerment itakuwa Kilgoris. Alafu nitakuja empowerment Majimoto. Alafu ikifika 26th of September nitarudi tena Narok West North kwa mheshimiwa Kuyioni. Nitarudi kwake tufanye tena activity pale. Sasa hiyo tutakuwa tumeenda constituency tatu. Nyinyi mnasema tufanye rally. Sisi mimi sitaki kuja rally ya watu saba na watu ni saba. Kama Maragwe wanaweza, mkisema rally ni kitu serious. Unajua tukikuja kwa watu 3, 7, 8 watasema angalia hii ndio ODM ya Raila. Ndio hii imekufa iko na watu 3. So when we organize events, we must organize properly. Sawa sawa? Lazima tujipange kama watu serious. Nikienda kumalizia, kuna mambo ambayo imesemwa hapa ya ofisi. I think Mheshimiwa Catherine ameshatuma maneno. Kuna mambo yako ya your salary. Hiyo mimi nitafanya 4 months hapa saa hii 60,000 nitakupea. Alafu because it's 16 months kutabaki na 1 year, hiyo tutapeana pia kwa ofisi wajipange. Sawa sawa? Hiyo tutapanga namna hiyo ndio chama ikuwe strong. Wacha ni congratulate our new officials and to thank you, Christine, and our leaders. Tafadhali msife moyo. We are here. ODM! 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 Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Hatuwezi kaa bila power. Hebu tutoe kofia ionekane. ODM, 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 ODM. Asanteni, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Tupatane tena next month. Hii Narok ni yetu na hatutaiachilia kamwe. God bless you. Ashe oleng.
Tuombe. Tuombe.